Kisii pia vile vile Crispin Otieno alikuwa anafuatilia kwa makini zaidi shughuli ya kukusanya maoni. Wananchi watoe maoni, ima wanapinga, wanakubali ama wana maeneo mengine tofauti. Kumbuka kuna fomu ambayo pia vile vile kwa zinatolewa ili wananchi waweze kujaza zile fomu. Tufahamishe kwa umakini zaidi Crispin Otieno, je, kuna idadi kamili ya fomu ambazo zimeweza kujazwa katika maeneo hayo na shughuli yenyewe imeendaje?
Na Rashid, katika kaunti ya Kisii shughuli hiyo ilikuwa ikifanyika katika ukumbi wa mafunzo wa walimu almaarufu ATC ama Kisii Agricultural Training Center, ambapo hapa ndipo shughuli nzima ilikuwa ikifanyika kuanzia mwendo wa saa 2, ambapo wananchi kutoka maeneo bunge yote 9 kaunti ya Kisii walianza kumiminika katika eneo hili kama njia mojawapo tu ya kushiriki shughuli ya kutoa maoni yao kama wananchi kuhusiana na mapendekezo ama mswada wa kumbandua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na nataka tu niwape fursa wananchi hao watuelezee tu wao walifika hapa mwendo wa saa ngapi, alafu wao maoni yao ni yapi kuhusiana na shughuli hiyo nzima.
Kwa majina ninaitwa Peti Nyanguka. Mimi maoni yangu nimeona wacha Gachagua aende nyumbani kwa sababu kazi yenye anafanya anatacha Mlima Kenya, Mlima Kenya, na tulimpigia kula all counties. Gachagua must go. Hiyo ndio maoni yangu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mosoti Darius. Mimi ndio Acting Secretary General wa UDA katika jimbo la Kisii. Mimi nataka kusema ya kwamba Wakenya wote ambao mnanisikiza, lazima tuungane kwa kauli moja kumaliza mambo ya ukabila katika jamhuri yetu ya Kenya. Pili, lazima tuanze kuzoea kuheshimu viongozi. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua lazima ajue ya kwamba Daktari William Ruto ni rais wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu. Lazima aheshimiwe kwa vyovyote vile. Na ndio maana kwa niaba ya chama yote ya UDA katika jimbo la Kisii ninataja hapa bila uoga wowote kusema ya kwamba takriban miaka miwili iliyopita Rigathi Gachagua amekuwa akiimba mlima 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 Mount Kenya, ama sivyo? Na vile amekuwa akiimba mambo ya mlima, Waswahili wanasema ya kwamba mtoto akililia wembe. Sasa Rigathi Gachagua, nataka usikie sauti hii kutoka jimbo la Kisii ya kwamba ule mlima umekuwa ukitaja ya kwamba ndio umekuwa ukihitaji. Tumefika hapa na kutoa maoni yetu, kura ya maoni yetu, tunasema ya kwamba wewe ingia pale mlimani ufanyie watu wa Mathira kazi. Hiyo ni kwa sababu kabla nimalize Crispin.
Wacha tuwape wengine pia nafasi tafadhali, tutazungumza na nyinyi baadaye.
Asante.
Tuambie unaitwa nani, alafu maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Rose Omwebu kutoka Nyaribari Chache. Hapa ATC leo tumefika mapema sana kwa sababu ya hii shughuli ya kuondoa Gishagi atoke aende, Gachagua aende nyumbani. Sasa kama sisi wamama kwa sauti moja tumesema.
Nami pia langu jina ni Siriba Davis kutoka maeneo ya South Mugirango. Nami nina maoni yangu tofauti. Kweli si eti kila mtu ana ubaya, lakini kila mtu ana sehemu yake katika society. Kwa hiyo nasema nini? Hata kama Rigathi, hata kama Rais Ruto atapata naibu mwingine tofauti, si atafanya mambo mengine tofauti kama ambayo nimefanyika kwa sasa. Ili kwanza zoee yule ambao uko naye. La pili niseme hivi, mambo na corruption hayajaanza sasa, tangia wazazi wetu yamekuwepo mpaka wa sasa. Kwa hivyo hiki kinachoendelea ni kawaida tu. Kwa hivyo ningependa kusema kama Rigathi kwa kweli anafaa kuondoka, rais pamoja naye naibu wake waje kimasomaso, waseme mlivyotuchagua kwa sasa tumemaliza nini? Tunaondoka kwa pamoja. Yaani wasema hivyo.
Kwa majina naitwa Jared Orare, mimi ni kijana kutoka eneo bunge la Nyaribari Chache. Tumekuja hapa leo kuungana na Wakenya wenzetu na wananchi wa Kisii County kusaini impeachment motion ya Gachagua aende nyumbani. Kwa hivyo sisi kama vijana kutoka Kisii County na Nyaribari Chache tumesimama kusema kwamba Gachagua aweze kuenda kwa sababu ameeneza ukabila, imeonekana, na hivyo tunaona kwamba yeye ni mkabila, na tunaomba rais aweze kuleta deputy.
Aenda ukabila, aenda Mlima Kenya kauko. Ya, kwa majina mimi naitwa Boniface Oyugi kutoka Kisii County. Maoni yangu ni kwamba kama rais akienda, kama deputy akienda na rais aende, maana tuliwachagua pamoja, hawa tuliwachagua tufanyie kazi, maana uchumi imeharibika, wako na maneno mambo muhimu sana wangestahili kushughulikia, sio kuimpeach watu. Kwa hivyo wako na appetite sana ya kuvuta watu na instead ya kufanya kazi, wafanyie Wakenya kazi.
Kwa majina ni Shadrack Katebe kutoka Kitutu Chache South. Na leo hii ningependa kuzungumzia hii mambo ya public participation kuhusu impeachment ya Gachagua.
Kusema kweli, uchumi umeharibika tangu Ruto na Gachagua waingie uongozini. Ufisadi na ukabila umekuwa miongoni mwa hawa watu wawili. Tukiangalia cabinet secretaries, permanent secretaries na parastatals zimebeba Wakalenjin wengi wakifuatwa na Wakikuyu. Wote waende nyumbani.
Mimi kama Gen Z
Kwa majina naitwa Samuel Osoro, nami natoa maoni yangu hivi, takuwa kwa haraka. Gachagua kama binadamu yoyote tunastahili apewe msamaha kama amekosea, na kama kuna makosa waketi kwa disciplinary committee ya UDA wayazungumzie hayo. Sasa kusema mwenye ataletwa hatakuwa tofauti mwingine, ukiona mwenzako amenyolewa chako tia maji.
Mimi kama Gen Z naitwa Geoffrey, kama Geoffrey Kambuni kutoka Nyaribari Chache. Mimi nasema kama Deputy Gachagua, Rigathi Gachagua anasema kila wakati analia wakati mlima mlima mlima. Kweli sisi kama Gen Z hata sisi tumesema hapana. Gachagua acha hudumie Wakenya wote, Kenya yote ni tulimchagua sisi Wakenya, aende nyumbani.
Aende home.
Na mimi kwa majina yangu naitwa Meren Mora. Mimi natoka Kitutu Chache South. Na mimi maoni yangu ni kusema hii ndoa ya Ruto na Gachagua walikuwa wanapendana. Sasa sisi hatujui walikosania wapi. Ni kama wako na kila mtu ako na intention yake na anajitakia. Sisi hatujapata mwenye anatutetea. Hatuoni hii serikali ya Ruto imetufanyia nini. Badala ya kutufanyia maendeleo ni vitina. Sasa tunasema kama wanaenda waende wote.
Asante.
Mimi naitwa James Oyeyaminga, bodaboda kutoka Kisii County. Ningependa kutoa maoni yangu ifuatavyo. His Excellency the President asamehe Gachagua, wafanye kazi kwa miaka yao 5 wamalize wakiwa pamoja. Kitu ingine ya pili, His Excellency the President mwenyewe ndiye alianza hii mambo ya matusi akasumbua Uhuru kwa miaka 10. Sasa Gachagua anakopi kutoka kwa president akiapply kwa Ruto. So hii tabia yeye ndiye alianzisha, wavumiliane vile Uhuru alivumilia for 5 years. Asante sana, yeye ndiye alianza.
Mimi kwa majina naitwa Kennedy Kirochi Mogi mustaafu kutoka Bobasi Etangi Getenga. Maoni yangu ni kusema wakisema Gachagua aende nyumbani, waangalie wakati President Ruto alikuwa na Ruto, naye hii maneno ilikuwa namna hiyo, lakini Ruto Uhuru akumtuma nyumbani. Kwa nini yeye achangie Gachagua aende nyumbani? Waangalie makosa yao pahali walikosanea, waelewane, Gachagua aendelee kazi. Asante.
Asante sana. Tafadhali sekunde chache kabla tujarudi.
Nami kwa majina naitwa Voice of Reason Africa. Mimi ni mwimbaji na pia ningependa kusema yafuatayo. Kama mwananchi wa Kisii na Mkenya mzalendo, ningependa kusema yafuatayo. Kwanza, ikiwa tunahitaji basi kuimpeach the deputy president, lazima tuangalie those allegations. Ukweli the allegations ni genuine, lakini hizi allegations hazihusikani kwa Rigathi peke yake. Kiongozi wake ambaye ni rais wetu, ambaye ni Rais William Ruto, hizo allegations zote pia zinamuhusu hata yeye, na kwanza zake ziko nyingi zaidi kuliko za Rigathi. Kwa hivyo ikiwa tunahitaji kumimpeach na wa MP wetu wanataka kutupigania, basi impeachment inastahili kuwahusu wote wawili, watoke kwa ofisi, tuweze kunyorosha Kenya tuiweke vizuri.
Wote waende. Naam, shukrani sana. Ulivyosikia hapo hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii wakielezea tu jinsi ambavyo wangependa taifa ama mwelekeo taifa unapaswa kuchukua kuhusiana na hali ilivyo kisiasa, na vile vile wengi wakizungumzia kwamba wangependa maendeleo zaidi wakati huu. Kwa hivyo ndio hisia mseto tutazidi kuzipata kutoka maeneo mbalimbali ama wananchi kutoka maeneo mbalimbali katika kaunti hii ya Kisii, na vile vile tutakuwa tukiandaa katika taarifa zetu za hapo baadaye. Rashid.
Na mtazamaji, na huko Makueni nao maafisa wa polisi walilazimika kuingilia kati kutuliza hali ili zoezi la kusanya maoni lianze baada ya vurugu kuzuka na maafisa walioongoza shughuli hiyo kufurushwa. Michael Mutinda anaungana nasi moja kwa moja kutoka ukumbi wa uwanja wa mapumziko wa Wote Green Park.
Naam, asante sana Rashid Abdalla, na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa katika ukumbi wa mapumziko wa Wote Green Park hapa ambapo ni makao makuu ya kaunti ya Makueni, ambapo ndipo zoezi la kukusanya maoni ya wananchi kuhusiana na mchakato uliowasilishwa bungeni kumtimua naibu rais wa taifa la Kenya Rigathi Gachagua walikuwa wanatoa maoni, lakini hapo awali zoezi hili liliweza kutibuka baada ya waliokuwa wamehudhuria hafla hii kuwa na tofauti, kwa sababu kuna wale ambao Walikuwa wanasema nafaa kupewa nafasi ya kuzungumza na kutoa maoni yao kuhusiana na mchakato huu, wengine wakisema kwamba yale ambayo yameandikwa katika yale makaratasi ni masuala ambayo ni magumu kisheria. Kwa hivyo walikuwa wanataka waelezewe ni nini haswa, ni sheria ipi iliyovunjwa ya kikatiba ambayo inatoa nafasi kwa naibu rais kutimuliwa. Na kuna wale ambao walikuwa wanataka tu wapewe yale makaratasi waweze kukubaliana nayo na kwenda nyumbani. Kwa hivyo kukawa na tashwishi, na wale ambao walikuwa wamekuja hapa kuongoza zoezi hili kutoka bunge wakaweza kufurushwa, lakini walikwenda na kurejea hapa na maafisa wa polisi wa kupambana na ghasia wakiongozwa na kamishona wa kaunti ya Makueni Henry Wafula, kamanda wa maafisa wa polisi ambao amekuja na kuhakikisha kwamba hali imerudi ya kawaida. Na kama mtazamaji anavyoona nyuma yangu hapa, wakazi wa kaunti hii wanaendelea kujaza yale makaratasi pale na kutoa maoni yao kuhusiana na mchakato huu ambao ni muhimu. Lakini kabla tuzungumze na kamishona wa kaunti ya Makueni Henry Wafula kuhusiana na swala hili, nataka tuzungumze na wawili watatu kuhusiana na zoezi hili, labda hisia zao ni zipi kuhusiana na mchakato huu wa leo. Anzia na jina na utuelezee iwapo umeweza kukamilisha zoezi hili ama bado unakwenda pale.
Kwa majina naitwa Peter Kivendo. Mimi ni mkazi wa Makueni na niliamka asubuhi kuja ili kufanya hili zoezi ambalo ni la kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na jambo moja ambalo nimeona, kwa sababu hizi vikaratasi ambazo watu wanapewa kujaza, ingekuwa rahisi kwetu kama watu wengine, kwa sababu kuna vipengee ndani katika zile karatasi ambazo watu wengi hawawezi kuzielewa. Kwa hivyo ilikuwa muhimu kwetu sana watu wangeelezewa ni nini imeandikwa pale, kwa sababu kwa mfano kuna mama ambaye hajaelewa ile kitu ni nini. Amesema tu Rigathi Gachagua aende ama abaki, lakini hajajua ni nini imeandikwa pale ndani. Kwa hivyo ilikuwa nzuri kwanza tungeelezewa ama watu waelezewe ni nini imeandikwa pale ndani, ili mtu akipiga ile kura ambayo ni hiyo public participation ama kutoa maoni yake ajue ni nini ambacho amefanya, kwa sababu watu wengi wanafanya na hawajui ni nini wanafanya.
Asante, tusikie mwingine hapa, labda maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Asante sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Koli Kitela kutoka Ukia Ward. Mimi kusema ukweli, kulingana na vile nimeona leo na vile mambo ilianza, hiyo mambo ya kutoa Gachagua vile imepelekwa na mbio sana. Kusema ukweli, imepelekwa na mbio sana. Hii public participation hata ingeendelea kwa hii mwezi na hiyo ingine, watu wakusanyike, waelewe, waelewe swali ni nini, kwa sababu sasa tunaambiwa alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, hatujui. Na yeye pia yeye Gachagua atembee, atueleze pia, atuambie makosa yake kama iko ama hayuko, tuelewe.
Na asante kwa sababu ya muda tunakwenda maeneo mengine humu nchini, lakini wamesikia hapo baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Makueni wakitoa maoni hayo, na vile vile kamishona wa kaunti ya Makueni Henry Wafula alikuwa amesema kwamba wako hapa kuhakikisha kwamba hali iko sawa kabla hadi saa 11 wakati zoezi litakapokamilika.
Niko na maoni ya mwisho.
Kutoka kaunti ya Makueni, naitwa Michael Mutinda.
Niko na maoni ya mwisho. Niko na maoni ya mwisho.
Na shukran sana, na sijui kama pia angepewa nafasi akaongea kidogo tungemsikiza, lakini tunaomba radhi, alikuwa labda na ishu muhimu ya kuizungumza, muda nao ulikuwa umetupa kisogo. Lakini mtazamaji, kule Nyeri hali ilikuwa tofauti kabisa, maanake shughuli hiyo ya kukusanya maoni ilitibuka na ilitibuka, na hivi sasa tunaungana naye Kamau Mwangi atueleze zaidi. Kamau Mwangi, tumeona siku hii ya leo wananchi wakiwa barabarani wakiimba, shughuli imetubuka. Madai yaliyochangia shughuli kutubika yalikuwa yapi?
Zoezi la kuyapata maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti hii kwa sababu ya mambo kadha ambayo yaliyotokea, na la kwanza lilikuwa ni utofauti katika fomu hii ambayo ilikuwa inatumika kuyapata maoni kutoka kwa wakazi hapa, wakisema kwamba fomu hii haikuwa ambayo ni halali na ambayo ilikuwa inatumika katika maeneo mengine. La pili lilikuwa ni kuwepo kwa wabunge wawili kutoka eneo hili ambaye ni mbunge wa Nyeri mjini Duncan Maina na mwenzake kutoka Mathira Eric Wamumbi, Ambao walikuwa na tuhuma ama walikuwa wanatuhumiwa kuwa waliraukia kuzijaza fomu hizi na wakaazi wengine katika eneo tofauti ambalo halikuwa ni hili ambalo lilikuwa limechapishwa kama eneo rasmi la kufanyia mambo haya ya kuokota maoni. Na kwa sababu na wakaazi wa Nyeri, wa kaunti ya Nyeri, na ambao kufikia sasa walikuwa wamesema kwamba hawana imani na process hii, nitazungumza nao. Nitaanza na huyu ndugu hapa kwa majina, utizame kamera, unaitwa nani? Kwa kifupi tu tueleze process ya leo imekuwaje, pengine mnakubaliana nayo na pengine kama mkubaliani nao mnataka vipi,
Kwa majina naitwa Francis Gatonye. Mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri na mwanabiashara. Kitu ya kwanza tumekasirika nayo ni kuwa Duncan Maina usiku wa kucha leo alikuwa anapeana pesa na watu na fomu zingine akijaza, alafu hizo fomu hata zilikuwa anadanganya wamama wazee wale ambao ni wakongwe.
ambayo ni madai.
Madai ambaye watu walimuona alikuwa pale chini tukamfukuza. Alikuwa anapeana pesa akatoroka. Na sisi tunataka kumwambia hivi, huwezi kuwa referee na wewe ni mchezaji. Kama wewe ni mchezaji ukae pale kando, sisi tucheze game.
Naam.
Kama wewe ulicheza yako pale bunge, sisi tunataka kucheza yetu.
Naam, asante, asante.
Kidogo.
Mwenzako hapa kwa majina haraka haraka.
Kwa majina naitwa William Githinji, mimi ni mkazi wa Tetu. Na process ya leo kwangu mimi, maoni yangu naona ya kwamba process yenyewe haijakuwa fair, transparent, na kwa sababu mbunge wetu wa Tetu Geoffrey Wandeto alikuwa ameahidi ama alikuwa ameelezea wakazi wa Tetu twende pale wa Magana. So mpaka saa hii watu wengi wameenda huko, na tunakuja kupata kwamba maoni yenye tumeleta hapa ilikuwa tulete hapa na hapa imeshaganyikana. Na wakati maoni yameshaganyikana, maoni huwaga inafunikwa kwa sababu wabunge
Naam.
walipiga kura ama walisign tofauti.
Naam.
So naona ya kwamba hii process si halali na haijaenda vile inatakikana.
Naam.
Yangu kwake na wabunge wenzake, mimi ningependa kuelezea hivi, mkifanya vyenye mnafikiria, sisi tuko ground, sisi tunawaangalia.
Naam, naam. Asante, asante.
Tuesday tuko na nyinyi.
Asante. Haya, huyu ni mwenyekiti wa wanabodaboda kwa majina, alafu tueleze utofauti wa fomu hizi mbili na kiini cha nyinyi kusema kwamba hamna trust na hii process.
Ukiangalia hapa, mimi kwa majina naitwa Francis Kemani, chairman hapa wa bodaboda hapa Nyeri Central na pia hapa Rware.
Kwa majina?
Na mimi nataka kuambia wananchi siku ya leo ya kwamba siku ya leo tumekuwa katika hii ukumbi wa Cultural Center ama Cultural Hall ili tulete maoni yetu kuhusu hii motion ya impeachment ya naibu wa rais Rigathi Gachagua. Sisi tunataka kusema ya kwamba hii makaratasi ambayo unaona hapa, ukiangalia karatasi ambayo umeshika wewe mwenyewe na karatasi ambayo nimeshika ni karatasi mbili tofauti. Ile ambayo umeshika imeandikwa pande zote mbili, ile ambayo nimeshika imeandikwa upande moja. Hii ni kumaanisha ya kwamba kulikuwa na ulaghai katika hii makaratasi. Ni kumaanisha ya kwamba hata hivi ambao tumekuja hapa inaweza kuonekana kama ni ceremonial. Wao wapeleke makaratasi zao na sisi wenye ambao tumesign, ambao sisi tunakuja kukataa ya kwamba impeachment ya Deputy President of the Republic of Kenya. And if they are saying, this is what the people of Kenya are saying, if there is be an impeachment, it is for both president and the deputy president, not for none of them. Because if the deputy president have failed, that means the president have failed, and we cannot allow. And this is what we are saying. And as Boda Boda people, and I'm speaking the voice of the Boda Boda people of Nyeri, and this is what we are saying. We came out in the large numbers in Nyeri to vote for you, the president. And you say to us, and you promised that you never humiliate your deputy president as you are humiliated in the last regime. This is what we are asking you. What have happened in the last time when the motion of the motion hii ambayo ni ya finance bill ilikuwa inapitishwa, uliita wabunge kuambia vile watafanya. Kwa nini hujaita wabunge kuambia waachane na naibu wa rais, kuachana waambie na naibu wako? Sisi kama Nyeri, sikia sauti yetu.
Asante.
Sisi hapa Nyeri tunasema tunasimama na Rigathi Gachagua na hatuko nyuma yake na tutakataa, na hivyo ndivyo tulivyo.
Naam, asante sana naam, asante. Nimalize na sauti ya mama hapa. Kwa majina unaitwa nani? Ulitokea kupatiana maoni, pengine umepatiana maoni yako na kama hujapatiana kwa nini? Kwa majina?
Naitwa Muthoni Mureithi. Yes, nilitokea kuja kupeana sauti yangu sababu we are refusing for history to repeat itself. We cannot watch a previous regime do the same thing and now we are watching this regime do the same thing. So we are here in support of the deputy president because we cannot see our Kikuyu people be removed from government. It is very unfortunate and we are not going to accept this.
Naam, asante sana. Na hayo tu ni kati ya madai ambayo alifanya kutibuka kwa siku.
Ya leo, lakini hapo baadaye maoni haya, kuna wale ambao waliokubaliwa kuchukua kupeana maoni yao, hata ingawa wanadai kwamba hizi fomu zinaweza kufika kule na ziweze kubatilishwa na ziwe hazina umaana wowote. Na ni maoni tu kati ya wakaazi hapa katika kaunti ya Nyeri. Tutaendelea kuzungumza nao. Nirejeshe kwa studio kwa sasa.
Naam, shukran sana Kamau Mwangi kwa kutueleza mengi kwa yale yaliyojiri katika kaunti ile ya Nyeri. Mtazamaji, tumeangalia labda pengine tu 20% ya kile kilichojiri. Tutajiri na asilimia nyingine baada ya muda usio mrefu.